Okay, mambo vipi? Na mimi niko poa kinoma noma. Iliyo ya kwanza kupata taarifa zetu za We Swahili TV, bonyeza alama ya subscribe hapo chini kisha alama ya kengele. Ya, leo tutakwenda kumzungumzia Diamond Platinum. Kama tunavyojua Diamond Platinum ni msanii wa Bongo Flava hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Nasibu Junior. Alizaliwa tarehe 2 Oktoba mwaka 1989. Jina lake lingine ni Simba, the King of Bongo Flava in Tanzania, Tanzale Diesel. Ya pia ni CEO wa Wasafi Record Label. Pia ni msanii ambaye ana hit sana, songs zake nyingi sana hapa Tanzania zimekuwa zikihit na zikifanya vizuri, na ngoma zake ambazo zimekuwa zikitoka basi lazima ziwe on trending. Watu wengi wamekuwa wakimlinganisha yeye na Davido, Wizkid na Burna Boy. Ukweli ni huu, Diamond Platinum ni msanii anayesikika sana na anapendwa East Africa ya kati kwa sasa. Pia Diamond Platinum anaongoza kwa YouTube channel viewers akifikisha 1.2 billion viewers in YouTube, akimshinda Davido, Wizkid na Burna Boy. Licha ya msanii huyo Diamond Platinum aka Simba kuwa msanii anayeongoza kwa watazamaji on YouTube viewers hapa Afrika, pia pesa anazomiliki ni nyingi sana ukilinganisha na Davido na Wizkid. Ana uwezo wa kuingiza milioni 200 kwa wiki, lakini kwa kumrazi anaweza kuingiza milioni 200 kwa mwezi, na hapo hapo anaingiza milioni 55 kwa wiki. Hii ni indoors tu, bado investment shows, bado na vitu vingine kibao. Huyu jamaa ni noma sana, pesa anazomiliki hazina kikomo. Diamond Platinum aka Simba, nyimbo ambayo ilimfanya kuwa popular in world ni Yope song, ambayo nyimbo hiyo alimshirikisha Innoss'B kutoka Congo. Mpaka sasa hivi right now nyimbo hiyo inazidi ya viewers 137 millions kwa mwaka mmoja tu. Hii inaonyesha kuwa jinsi gani Diamond Platinum aka Simba anavyonguruma hapa Afrika. Pia Diamond Platinum, YouTube imekuwa sehemu ya maisha yake kwa sababu ni platform ya kutangaza nyimbo zake nje ya Tanzania, lakini hiyo hiyo YouTube imemtengenezea value kwenye muziki wa Bongo Flava kupitia YouTube. Pia amekuwa akisaidia wasanii ambao wanachipukia kama Mabantu, amekuwa akiwapa support sana. Shout out sana kwa CEO wa Wasafi Diamond Platinum aka Simba. Ni jambo la kushangaza sana kuwa WCB ni lebo ya pekee ambayo imefanya wasanii wengi kutambulika na kusikika kwa haraka kama Bi Zuhura Osman Soul Zuchu ambaye anatambulika kwa jina la kisanii Zuchu Zuchuna ametua WCB na hana muda mrefu, na right now anafanya vizuri sana kinoma noma. Pia amefikisha viewers 100 million YouTube, na mafanikio hayo sasa kwake ni kwa sababu ya WCB ambayo inasimamiwa na CEO Diamond Platinum. Yeah, Diamond Platinum ndio anaisimamia hiyo label ya Wasafi. Yeah, in 2020 tunaona Diamond Platinum alitufungia mwaka na moja kati ya track kali sana ambayo alimshirikisha Papa Mobimba Koffi Olomide kutoka pale Congo. And right now track hiyo imekuwa kinoma noma mwaka 2020, imeenda kinoma ikifikisha viewers 39 million in 2 months ago. Yeah, watu wengi sana wanamfananisha Diamond Platinum kama Michael Jackson because anafanya mambo ya ajabu sana na ya kushangaza in Bongo Flava artist. One month ago he became best female artist in Africa. Hiyo ndiyo tuzo ambayo aliipata Diamond Platinum. Je, unafikiri Diamond Platinum Akifa atakumbukwa kwa mazuri aliyoyafanya au mabaya? Elia Daniel aka the King of All Talented Code, drop ya comment here ili niweze kuruka nayo. Pia leo kwenye ukurasa wa Diamond Platinum, ukurasa wake wa Instagram, tumeona kuwa ameposti akiwa anapanda ndege, akiwa anapanda ndege akielekea Nairobi, in 1 second, yani dakika moja tu anaruka Nairobi, alafu anarudi Bongo, anaenda kufanya kazi zake huko Nairobi. Yeah. Tunaona kabisa Diamond Platinum jinsi gani alivyompokea Dylan, mtoto wake wa kumzaa ambaye basi alikuwa atambuliki. Watu wengi wamekuwa wakiongea sana, wakisema kuwa mbona kama Diamond Platinum anamtenga Dylan na Hamisa Mobetto, lakini right now tumeona Diamond Platinum ameweza kuposti picha akiwa na mwanae Dylan, na sasa hivi anaenjoy kinomanoma akiwa na mtoto wake. Hapa tunaona akiwa kwenye ndege, akiwa na Pepsi, ameshikilia Pepsi ya baridi kweli kweli, au sio? Big shout out sana kwa Diamond Platinum. One in second, to Nairobi. Hapa tumeona akiwa kwenye ndege akielekea Nairobi. Pesa ipo, acha atambe. Kama pesa ipo, kwa nini asiende kila nchi? Tena mimi ningekuwa Diamond ningeenda, yani ningeenda ama sehemu ambayo nisingeenda kwenye hii dunia, ningeenda sehemu yoyote. Hata kama nikitaka kutoka nje ya dunia, natoka nje ya dunia. Pesa sinayo. Kama wewe mtu unaweza ukaingiza milioni 200 kwa mwezi, hizo ni indoors tu, na milioni 55 kwa wiki, wewe ni bilionea. And Diamond ni next level nyingine sana. Diamond Platinum, shout out sana kwako, big up sana. Watu wengi wanakukubali na wanakupenda sana. Ya nafikiri unaweza ukanitumia ujumbe wako mfupi, drop your comments here kwenye my YouTube channel, ili niweze kuruka nayo hewani, ili nisiondoke tu hivi hivi, nisiondoke hivi hivi. Tuma comment yako kama umependa hii taarifa ambayo nimeweza kukufikishia wewe msikilizaji ambaye unanipata sasa hivi. Ya nafikiri imekaa poa kinomanoma. Elia Daniel aka the King of All Talented Code. Usisahau kusubscribe my YouTube channel We Swahili TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakupatia kila siku muda na wakati kama huu. Kila siku basi tutakuwa tunarusha story mbalimbali za wasanii kibao, story za kina Diamond, Alikiba, Harmonize, hivyo yani itakuwa ni poa kinoma yoma. Asante sana kwa ushirikiano wako. Bye bye for now.